Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Bwana, kuna mambo ambayo anazungumza Ally Kamwe sasa hivi. Anasema leo rasmi tumeingia kwenye wiki ya anniversary ya miaka 89 ya klabu hii kubwa Tanzania kuelekea kilele cha birthday ya Young Africans tarehe 11 mwezi huu wa pili. Safari hii tuna mambo makubwa, ni wiki ya wenyewe. Ally Kamwe amesema hivyo. Lakini hajaishia hapo, akasema kwamba ratiba ya tarehe 11 Februari tutakuwa Mbeya kwenye mechi dhidi ya Prison, ambapo birthday yetu itakwenda kufanyika Mbeya, mkoa wa Mbeya. Umepata bahati ya kusherehekea historia ya anniversary ya klabu kubwa katika historia ya mpira wa Tanzania. Tunakwenda kuzindua nyimbo mbili kubwa kwa lengo la kusherehekea kilele cha Universal ya mabingwa wa kihistoria. Yaani kuelekea kwenye wiki kwenye hiki kilele ni jiwe juu ya jiwe. Hakupoi, kila mwananchi anapaswa kuweka kambi Mbeya. Kesho Young Africans itakwenda kusaini mkataba na hospitali kubwa sana duniani ikiwa na lengo la kumnufaisha shabiki wetu kwenye masuala yanayohusu afya yao. Klabu kubwa lazima iwaze kwa ukubwa namna gani mwanachama wake atanufaika na klabu kubwa. Siku ya Jumatano pale makao makuu ya klabu ya Yanga tunakwenda kuzindua ofisi zetu za uongozi wa klabu yetu. Wafanye ukarabati wa kihistoria, na ukarabati huo umefanywa klabu ya Young Africans kuwa na ofisi bora zaidi Afrika Mashariki na Kati. Jambo ambalo limeku surprise ni lipi? Ni la sherehe, best party au ni lipi?
Sherehe kama sherehe sidhani kama itakuwa ni big surprise kwangu mimi, kwa sababu tushazoea sherehe nyingi sana tunaweza kuziona hata kwenye watu ambao wamezaliwa, kumbukizi ya kuzaliwa. Maana hata wenyewe hizi ni kumbukizi za kuanzishwa ama kumbukizi ya kuweza kuzaliwa kwa klabu ya Yanga. Kwa hiyo sherehe kama sherehe kwenye kwangu mimi sio jambo kubwa sana na sio jambo geni sana, lakini jambo la kujivunia katika kusherehekea sherehe hiyo ya toka kuanzishwa kwa klabu ya Yanga, unajivunia nini? Ndicho ambacho Yanga ameweza kukilenga, kwa sababu amesema kwamba Jumatano tutaweza kuingia na wataingia ubia na hospitali moja kubwa sana duniani, labda kwa lengo la kuweza kunufaika. Maana yake Yanga aweze kupata, lakini pia hata wenyewe hiyo hospitali iweze kunufaika na ule udhamini ambao utaweza kuingia baina ya Yanga na hiyo hospitali. Lakini nje hapo mafanikio ambayo kwangu mimi naona kama vile ndo makubwa ni kwa namna gani sasa umeweza kuendelea toka ilipoanzishwa from zero to hero, umeweza kupata nini? Kwa sababu Yanga anasema kwamba toka walipoanza si sawa na sasa jinsi ambavyo walivyo. Wanaenda kuzindua jengo ambalo limeweza kufanyia ukarabati, maana yake ofisi mpya ambazo zimeweza kufanyia ukarabati. Kwa hiyo ndo maendeleo ambayo sasa Yanga tunaweza kuwazungumzia toka walipoanzishwa mpaka sasa hivi, wana kipi ambacho najivunia kama wana klabu ya Yanga? Ndicho ambacho kwangu mimi naona kwamba labda huenda kwangu mimi kikawa ni big surprise, tofauti na sherehe ya kumbukizi toka alipoanzishwa na mpaka hapo alipofikiwa. Unaweza ukazaliwa kuanzia miaka hiyo, lakini baada ya kuweza kuzaliwa, kipi ambacho kwako unaweza kujivunia? Ndicho ambacho Yanga sasa amekuja nacho kwamba sisi tumeanzishwa 1935, lakini mpaka sasa hivi tuna zaidi ya miaka 80. Tuna kipi ambacho tumeweza kukivuna toka tuweze kuanzishwa?